Fitna ambayo ilifanya umma wa Kiislamu ukagawanyika mpaka leo. Fitna hiyo ilianzia hapa katika utawala wa nani? Wa Uthman radhiyallahu anhu. Anasema mwandishi wa kitabu, Allah mrehemu, badaatil fitna, ilianza fitna fi sana, katika mwaka wa 34 min alhijra, tangu kuhama Mtume. Indama hawala, pale walipojaribu, indama hawala, pale walipojaribu, baadhi aljahala, baadhi ya watu wajinga, abtighami, waliochupa mipaka, an yakhruju ala Uthman, kutoka dhidi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Kundi hili la watu liliona ya kuwa haliwezi kuongozwa na Uthman, wakaamua watoke kwenye utawala wake. An yakhruju ala Uthman, watoke katika utawala wake. Kwa hiyo ni kikundi ambacho ni cha watu wanaojifanya ni Waislamu. Kwa hiyo wao wakaanza, twasema ile mikhalafa, kwenda kinyume na kiongozi. Hawakuwa ni watu wa mbali, ni watu wa ndani kabisa, watu wa ndani katika Uislamu. Faamsaka bihim, Uthmani akajizuia nao, wala hakuwaudhi. Ashawajua kuwa ni hawa ndio wanaopinga utawala wake, ndio ambao hawataki kumtii. Thumma annabahum, kisha akawakemea, ala fi'lihim, juu ya kitendo chao hicho. Watarakahum, kisha baadaye akaachana nao. Baadaye akaachana nao, akaona wala haina haja ya kuwapatiliza hivyo na nini, basi tunasema akavunga, yani akawanyamazia. Walakinnahum, lakini hiki kikundi cha hawa jahala, lam yasbiru, hawakuvumilia. Wamekemewa, jamani, msifanye hivyo, msimuasi kiongozi, msimuasi khalifa. Lakini wao lam yasbiru, hawakuvumilia, bali istaaddu akthara, bali wakaja wakarudi wakafanya maandalizi makubwa, na wakaja wakarudia zaidi ya ile mara ya kwanza. Wa kharaju maratan thania, wakarudi kwa mara ya pili. Walijiandaa kisha wakatoka, wakharaju, wakatoka kwa mara ya pili. Na hii ilikuwa katika mwaka wa 35 min alhijra. Min diyarihim, walitoka katika majumba yao, kaannahum, kana kwamba wao, yuriduna alhajja, wanakusudia kwenda hija. Kwa sababu hawa watu hawakuwa Madina tu, walikuwa Misri, walikuwa Iraki, walikuwa Irani, walikuwa sijui Shamu, yani ni kundi la watu tayari limeshaeneza ujumbe, jamani, sisi hatutakubali kuwa chini ya Khalifa Uthman ibn Affan. Kwa sisi ndio tutakuwa watu wa kwanza kumuondosha katika madaraka yake. Kwa hiyo mwaka wa 35 min alhijra, wa kharaju maratan thaniya, wakatoka kwa mara ya pili katika mwaka wa 35 min alhijra, min diyarihim, katika majumba yao, kaannahum yuriduna alhajja, kama vile wanataka kwenda hija. Wakutana nao njiani, kikundi cha watu chatoka huku, kingine chatoka huku, kama vile wanakwenda hija. Kumbe wako na jambo lao. Kaannahum yuriduna wa marru ala madinati rasul, wakapita katika ule mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wametoka walikotoka, wakapita pale Madina. Na mtu anayekwenda hija lazima mtu atakwenda Madina.
Sababu kuna kuzuru msikiti wa Mtume, kuna kuzuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamarru ala madinati rasulillah, wakapita katika mji wa Mtume. Thumma hasaru amira almu'minin, kisha wakamzingira, wakamzunguka. Kiongozi uko ndani, huko nje wakaweka ulinzi, hatoki. Thumma hasaru amira almu'minin, wakamzunguka amiri almu'minin Uthman ibn Affan fi baitihi, katika nyumba yake. Yani Uthmani yupo ndani ya nyumba yake, awa jamaa wako nje. Hatta kataluhu shahida, mpaka wakamua akiwa kama shahidi. Baada hisarin, baada ya kumzingira, baada ya ile hiswari, yani kumzingira, dama 40 yauma, ile hiswari ilikwenda siku 40, yani walimzingira ndani ya siku 40, kiongozi huko ndani wala hatoki nje. Wa munia khilalaha, na alizuiliwa. Nani huyo? Uthman. Alizuiliwa Uthman khilalaha, kipindi hicho cha siku 40, min kulli shay'in, alizuiliwa na kila kitu, hata salati fil masjid, mpaka kuswali pia msikitini alikuwa hawezi, hakuweza kutoka kwenda msikitini kwenda kuswali. Bana jamaa wamezunguka ile nyumba, watu wa fitna hawamtaki Uthmani, wanataka ajiondoshe, ajiuzuru kwenye huo uongozi kwa tuhuma ambazo wala hazina mashiko. Kwa hiyo hapa shekhe ameweka nubdha, mukhtasari wa mazungumzo yetu. Sasa fitna, shekhe tumeona kuwa fitna imeanzia hapa, lakini hizi fitna ziko na sababu. Fitna ziko na sababu, hata kama sababu si ya msingi, kwa sababu anasema anayetaka kuondoka, asema mwenye kuondoka, asiyetaka kuondoka hata kama kuna sababu haondoki, lakini anayetaka kuondoka hata kama kuna sababu ndogo tu si ya msingi, lakini ataondoka kwa sababu yeye ametaka aondoke. Sasa wao kuanzisha fitna hii kuna sababu gani? Ili kundi la hawa watu wale ambao wamejitokeza kwenda kinyume na mtawala, kwa nini wamejitokeza na kufanya hiyo vurugu? Shekha tuambia asbabu fitna, sababu za hii fitna ambayo ilipelekea mpaka khalifa watatu wa Kiislamu akapoteza maisha yake. Asbabu alawwal, sababu ya kwanza kabisa, sababu ya kuzuka fitna hii, wa huwa sababun raisun, nayo ndio sababu kubwa. Raisun manake adhim au kabiru, ndio sababu kubwa. Rajulun yahudiyun yuqalu lahu Abdullah ibn Saba. Sababu kubwa ya fitna hii ni rajulun yahudi, ni bwana mmoja Myahudi, yuqalu lahu, ambaye anaitwa Abdullah ibn Saba. Huyu ndio sababu kubwa ya hii fitna. Kwa hiyo fitna hii imekwenda mpaka leo, Waislamu wanapata tabu mpaka leo, Waislamu wanahangaika. Kwa nini? Kwa sababu ya hii fitna. Sasa mtu ambaye ameanzisha fitna hii nani? Huyu mtu anaitwa Abdullahi ibn Saba rajulun yahudiyu, ambaye ni mtu Myahudi, yuqalu lahu, anaitwa Abdullah ibn Saba. Kwa nini ni Myahudi? Na huku kwenye Uislamu amefikafikaje? Ukisoma vitabu vya historia tangu maisha ya Mtume mpaka kufariki kwake, utakuta kwamba Mtume wakati amekwenda Madina, kuna makabila mengi pale aliyafukuza. Kuna Bani Nadhiri, sijui Bani Qainuqaa, sijui nani hawa Banu Qainuqaa, makabila mengine yananitoka, lakini haya makabila yalikuwa ni Bani al-Mustalaq, Bani al-Mustalaq na wengineo.
Yalikuwa ni makabila ya Kiyahudi. Mtume aliwafukuza fukuza wote pale, kwa sababu kwanza walikuwa ni watu wanaongoza kwa khiana, ni watu wana khiana kubwa kweli kweli. Yani hata uweke mkataba nao, ule mkataba haufiki au hauishi vizuri, lazima tu utavunjwa. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa watimue wote, akawatimua pale Madina. Hiki kitu kikawa kinawauma sana Mayahudi, ndio wakaona hakuna, hatuwezi kuacha Waislamu hivi hivi tu, kuwa waendelee kuwa kitu kimoja. Ndio mwishowe akajitokeza huyu bwana ambaye anaitwa Abdullah ibn Saba, akijifanya kuwa yeye ni Muislamu amesilimu, lakini kumbe ana lengo lake ndani ya Uislamu. Kuna kitu atakakufanya huyu. Sasa hawezi akafanya akiwa nje ya Uislamu. Ili afanikiwe lazima awe ndani ya Uislamu, aonekane Muislamu, aswali, atoa zaka, atoa sadaka na nini, aenda hija, lakini kumbe ana jambo lake. Ndio maana anasema adui wa ndani ni mbaya sana kuliko adui wa nje. Kwa hiyo sababu kubwa kabisa ni huyu mtu ambaye anaitwa Abdullah ibn Saba. Na pia tunasema kwamba huyu ndio chanzo pia cha Mashia. Umeelewana? Mashia pia chanzo chao ni hapa kwa Abdullah ibn Saba. Kwa hiyo tunaposema Mashia ni Mayahudi hatukosei, na tuna hoja katika hilo. Tunaposema Shia, ushia au mshia ni Yahudi, hatujakosea, kwa sababu asili yao ni kiongozi wao ni Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Waqad tasalama almutaqaddimuna, hakika wamekiri almutaqaddimuna, wanawachuoni wa historia waliotangulia, ala ithbati, juu ya kuthibitisha hadhihi shakhsia, uwepo wa huyu mtu. Wanawachuoni wa kishia wa zamani wamekiri kabisa ithbati, kuthibiti au kuthibitisha uwepo wa hii shakhsia, kuwa huyu mtu bwana alikuwepo. Abdullah ibn Saba ni kweli alikuwepo. Bal wanasabu, bali wakanasibisha firqatan, kundi, min alfiraqi, katika makundi ambayo yalijitokeza. Kuna kundi moja likanasibishwa ila Abdullah ibn Saba, likanasibishwa kwa Abdullah ibn Saba. Fasamauha, wakaliita kundi hilo as-Sabaiya au as-Sabaiya. As-Sabaiya au as-Sabaiya ni kundi la nani? La huyu Myahudi Abdullah ibn Saba. Wanasabu ilaiha, na wakalinasibishia kundi hilo mu'taqadatin, kuwa liko na itikadi zake khasatan, ambazo ni maalumu biha, itikadi hizo zinahusika kabisa na hilo kundi. Athbata kathirun, wamethibitisha wengi, min muarrikhi Shia, katika waandishi wanahistoria wa Kishia, wa jamii maqalatihim, na wakusanyaji wa makala zao, wa muhadithihim, na wanawachuoni wao wa hadithi. Hadhihi shakhsiya, wamemthibitisha huyu bwana kuwa alikuweko fi kutubihim, wameandika kwenye vitabu vyao, wamethibitisha hilo kwenye vitabu vyao. Waandishi gani? Wa Kishia, sio wa Kisuna, wa Kishia. Na wana haki ya kuthibitisha kwa sababu ndio muasisi wa madhhabu ya Kishia. Yeye ndiye aliyeleta tashayyu, ndiye aliyeleta ushia. Fahadha an-Nubakhti fi kitabihi, huyu ni an-Nubakhti ndani ya kitabu chake. An-Nubakhti ni mwanachuoni wa Kishia, ndani ya kitabu chake kinachoitwa Firaqu Shia, baada an dhakara aqwala ibn Saba, baada ya kutaja kauli za Ibn Saba, qala, anasema huyu mwanachuoni wa Kishia baada ya kuzitaja kauli za Ibn Saba anasema, wa hadhihi alfirqatu, na hili kundi, tusamma, linaitwa as-sabaiya, linaloitwa as-sabaiya, ashabu Abdullah ibn Saba.
Hao ni wafuasi wa Abdullah ibn Saba. Wakad tuwufia, na alikufa huyu mwanachuoni wa Kishia anayekubali kuwa Abdullah ibn Saba alikuweko. Huyu alikufa An-Nubakhtiyu fil qarni thalith al-hijri, karne ya tatu hijiria. Manake huyu matukio aliyadiriki, matukio mengi aliyadiriki. Kwa hiyo An-Nubakhtiyu anakubali. Huyu An-Nubakhtiyu ni mwanachuoni wa Kishia wa zamani, anakubali kuwa Abdullah ibn Saba alikuweko. Lakini pia rawa al-Kishiyu, amepokea mwanachuoni al-Kishiyu, mwanachuoni wa Kishia, fi kitabi, ndani ya kitabu chake Rijalu Shia, an Abi Ja'farin, kutoka kwa Abu Ja'farin alayhi salam, anna Abdullah ibn Saba, kuwa Abdullah ibn Saba kana yad'i nubuwa, alikuwa akidai utume, wa yaz'umu anna amira almu'minina huwa Allah, na akidai kuwa amiri almu'minina ndio Allah. Warawa riwayatin ukhra, na amepokea riwaya zingine pia, an Ja'far as-Sadiq, kutoka kwa Ja'far as-Sadiq, fi dhikri ibn Saba, akiwataja Ibn Saba, akimtaja Ibn Saba, hatta dhakara akthara min khamsi riwayati, mpaka akataja akthara, zaidi ya riwaya ngapi? Riwaya tano. Kwa hiyo vitabu vya Kishia vya zamani vinakubali ya kuwa Abdullah ibn Saba ambaye ndiyo muasisi wa fitna ndani ya Uislamu, ndiye aliyeleta fitna kupelekea mpaka kiongozi khalifa watatu wa Kiislamu kuuawa, kuwa huyu bwana alikuwa ni Myahudi na alikuwepo, na wamekiri wenyewe mashehe wa Kishia ndani ya vitabu vyao. Lakini pia As-Saduqu, mwanachuoni wa Kishia anaitwa As-Saduqu, fi kitabihi, katika kitabu chake Man la yahdhuruhu al-faqihu, ameeleza kuwa Abdullah ibn Saba alikuweko. Pia At-Tusiyu, mwanachuoni wa Kishia At-Tusiyu Sheikhu Taifa, pia ameeleza. Al-Majlisiyu baqiru ulumi al-a'immati indahum, huyu anaitwa ulumu al-a'imma indahum, kwa wao pia ameeleza. Angalia namba 6 huko chini kwenye kitabu chake Bihar al-Anwari